Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwanaweka TV ambayo unatufuatilia mida kama na hii hapo, ambayo unaendelea kufuata kipindi chetu cha mapenzi ambacho kinaletwa kila siku ya wiki, nami mtangazaji wako Lady Sapna. Kama ndo mara ya kwanza kabisa umekutana na video hii, ndo mara ya kwanza kabisa unatazama kipindi hichi, nikusanue tu ya kwamba ni kipindi cha mapenzi ambacho tunakuwa tunaongelea maisha halisi ya watu wetu wa hapa nyumbani, hususan watu maarufu. Anaweza kuwa ni mcheza mpira, anaweza kuwa ni msanii wa muziki, anaweza kuwa ni mfanya siasa, whatever, inategemea na kazi ambayo anaifanya, lakini awe maarufu. Huwa tunaongelea kuhusu maisha yake binafsi. Tunajua sana kama wanatembelea media mbalimbali, lakini wao wanaenda kuzungumzia kazi zao. Mfano msanii wa muziki akialikwa kwenye media anakwenda kuzungumzia kazi yake, lakini kuzungumzia kuhusu maisha yake binafsi ya mahusiano inakuwa ni ngumu kidogo, anakuwa anamhoji tu maswala ya maisha yake ya kazi. Hivyo basi sisi tunakuwa tunawaleta hapa mbele yako uwasikilize, wanaongelea kuhusu maisha yao binafsi ya mapenzi, wanaishi vipi, nao ni binadamu bwana. Kinyume na umaarufu, kinyume na ustaa ambao wanakuwa uko nao, wanakuwa na maisha yao binafsi ambayo yanahusu maisha mahusiano. Ndio maana tunakuwa tunawaleta hapa muweze kupata nao mawili matatu. Na leo nitakuwa naye msanii wa muziki, yani ni multi talent, anaimba, anacheza mpira, anafanya filamu, ana mambo mengi mengine, takriban hata kazi tano hivi ambazo anaenda kuzungumzia zote hapa kwa wakati mmoja. Mpenzi mtazamaji, mbele ya yote, kabla ya yote, usisahau kabisa kusubscribe, kulike na kucomment chochote kinachohusiana na kipindi chetu, kwa sababu unapotoa comment na maoni yako inakuwa inatusaidia sisi kipi tuboreshe, kipi tupunguze. Aidha, ukishamaliza kusikiliza interview ya msanii, unaweza ukacomment pia chochote kumhusu yeye, atakuja kwenye comment, ataangalia kitu ambacho unaweza kumshauri kitamsaidia kusema kwamba abadilishe, aidha aongeze, inakuwa ni vizuri zaidi. Mpenzi mtazamaji, leo nitakuwa na nani? Leo nitakuwa naye G.O.B, moja kati ya wasanii ambao ni wana hip hop. Tumerudi tena kukutana na mwana hip hop baada ya kukutana na King Knife, baada ya kukutana na Kashbi, leo tumekutana naye G.O.B. Mimi siiti tu wana R&B, naita wote, tunachanga wote ili tuendelee kujua maisha yao halisi. Mpenzi mtazamaji, tumkaribishe tuweze kuchonga naye mawili matatu. Karibu.
Asante.
Mambo.
Poa.
Karibu ndani ya nyumba mwanaweka haya za nyumbani.
Asante. Fresh kabisa.
Tukimwalika mtu mara kwanza huwa tunamuuliza swali. Tukuulize nyumbani habari ya mama mzima au tuulize habari ya mke wako?
Ah, mke kipengele. Lakini pia hali ya mama sio nzuri.
Okay, pole sana.
God bless na tuendelee kumwombea.
Yeah.
Hayuko poa, lakini I wish kwamba tunaenda kuona mambo mazuri mbele.
Anaumwa.
Yeah.
Pole sana. Mungu atambariki.
Asante.
Atakuwa poa. Mpenzi mtazamaji, tuko naye G.O.B. G.O.B, tuambie majina yako halisi. G.O.B ndio jina lako au ni jina la kutafutia ugali?
G.O.B ni jina la sanaa na kama ulivyosema awali pale mimi ni multi talent.
Ndio.
Ni majina ambayo tulipewa na watu tukaunganisha ndio tukapata hilo G.O.B.
G manake O B Oh, yake Grace Open Black.
Grace Open Black. Open Black, yeah.
Okay. Ndio majina ya wazazi wako walikupa
Now, hiyo ni majina kabisa ya huku kwenye sanaa ya ni Elias Grace Kwangaba.
kwenye sanaa. Wazazi walikupaje? Sawa sawa. Vizuri sana, ni mkaji wa hapa Uvira.
Kabisa, mzaliwa na mkuzi na hapa hapa kabisa.
Sawa sawa. Sisi tunakufahamu hususan kwenye, kama mimi, nakufahamu kwenye masuala ya kuimba, kurapu na kwenye masuala ya mpira na filamu.
Yep.
Kinyume na hizo kazi, ni kazi nyingine gani ambayo tunafahamu kwako, ambayo wewe unayo lakini sisi hatuijui?
Na ni MC.
Okay.
Pia ni director wa Cavalier hapa kwetu wanaweza kusema wa ministry.
Sawa sawa.
Ni director wa Cavalier, niko na house tayari ambayo soon itaenda kuwa exclusive. Tunaweka mambo kwa ajili ya kubadilisha kidogo sura ya mji wetu.
Sawa sawa.
Yep.
Tusizungumzie kwanza mziki, tuzungumzie kazi tofauti na mziki. Ni kipato unakipata kwa njia gani? Kipato chako wewe kinyume na mziki unakipata kwa njia ipi? Kwa kazi gani ambayo unajishughulisha nayo?
Mimi watu walikuwa wajui. Tofauti na mziki, kwa sanaa ambayo kidogo tushawahi kula ugali ni hii kazi yangu ambayo nimezungumzia hapa ya udirector. Niko na team, mimi nilianza hii toka zamani, toka wangali wanaitwa Wadonere. Ndio nilianza nayo mwaka 2000 kama na 12 na 10 hivi mpaka leo.
Sawa, naona kipindi kile.
Lakini hiyo ni inakuwaga chini sana maana watu hawajui, lakini tuna deal sana na watu mbalimbali.
Na tofauti na hiyo ni sanaa pia, maigizo.
Sawa.
Ndio sanaa ambazo kidogo tushakapata tonge tukarizika
Ndio kazi ambazo unashughulisha nayo sana mjini hapo.
sana sana hizo.
Sawa. Tuzungumzie hiyo kazi ya umenisi kwa sababu ndio riski na watazamaji wanataka kuifahamu zaidi. Wanawapataje kwa wale watu ambao wanawatafuta? Yaani au process zenu zinakuwagaje, malipo inakuwaje, mipangilio yenu?
Ina depend na mtu ambaye amefanya harusi ama sherehe ya nani ya kitchen party ama fête de revoir, watu wanasema hivyo, ama birthday, huwa anatutafuta, tunawasiliana, anatutafuta, anatupropose the way gisi atakavyovaa, tunampropose na sisi gisi tutakavyovaa, tunakubaliana. Sasa hivi tunaelekea kuwa na mavazi yetu rasmi special ambayo ukitaka utayakuta. Tuko tunakimbizana kimbizana kuweka mambo sawa, na after pale anasema watu ambao anawahitaji, kama ni wanawake watatu, wanaume watatu, kama ni wanawake sita tu, ina depend, kama ni wanawake wanne, ina depend na yeye. After hapo tumakubaliano, tunaelewana sasa mchuzi.
Sawa sawa.
Yep.
Kwa mwe mnakatiana tu bei, anasema nguo anazotaka yeye, nyie mnaenda mnanunua, mnakuja gisi yeye alivyotaka.
Yani anatuambia tu nataka mje mnavaa hivi na hivi na hivi, nataka watu idadi ya watu kadhaa, afu sisi tunamwambia tu ni hela kadhaa, vingine vyote sisi tunakuja navyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Kwenye masuala ya ushonaji ushaacha, sijawahi kusikia kwamba unashona pia?
Na hapana, sijawahi kushona.
Hujawahi kushona.
Na hapana.
Sawa sawa.
Mitindo tunapanga tu kwa sababu kama nilivyokuambia mimi ni director, tunapanga style, kuna mimi ndo nawapangiaga mara nyingi, na wengine ambao sio hata sio timu yangu, wengine ambao wanataka tu style wanakuja wananitafuta, tunakubaliana nao hela, wananipa hela na watafutia style au nawapatia katika style ambazo niko nazo nawapangia vitu kama hivyo, lakini kushona bado.
Kushona bado.
Bado.
Sawa. Kwenye sanaa ya maigizo ya filamu mnakuwa mnapataje kipato hususan wewe? Kipato unakipataje? Sababu analia Uvira hakuna soko.
Ya, ni kweli Uvira kuna soko, lakini pia target huwa zinatofautiana. Unajua kwenye maisha ina depend na gisi uko sharp wewe. Yani mtu kama yuko sharp, kuna sehemu unaweza kuona hapa kuna giza, lakini mwenzako akipaingia anatoka kidogo na mafanikio.
Ndio.
Ni connection tu. Nakumbuka mara kwanza kupata kidogo angalao tulipataga connection ya Club RFI. Tukatoka hapa tukaenda kufanya kitu Baraka na wasanii fulani wa Baraka. Kulikuwepo huyu msanii ambaye kidogo ni comedian kule, ana trend sana, anamtaga kama nani, kama Jackson, kama nani.
Na Jackson wa kizazi kipya.
Ya huyo tukafanya naye, tulifanya na dogo fulani ambaye niliwezaga penda sana performance yake, anaitwa Zezeta.
Sawa sawa.
Wale nadhani after hiyo connection nikapata connection nyingine ilikuwa ya kampuni fulani hapa, sijui kama ni kampuni, sijui kama niiteje, CDG.
Naiona.
Tukaweza kufanya yeye ilikuwa tu ni theatre, tukaweza kufanya prestation fulani hivi mplene, yani ni hizo connection tu tunapata pata tofauti tofauti, lakini kwenye makundi ya sanaa ya sinema, ni kipengele.
Ya sanaa.
Ni kipengele kabisa.
Bado kuna mziki.
Ni kipengele.
Sawa sawa. Lakini siku hizi hatukuoni kwenye mziki. Ulistopisha wewe?
Bado sijastopisha na nadhani ni process tu ambayo ipo. So unajua mziki umebadilika. Mziki wa zamani ule ambao tulikuwa tunauona wakubwa zetu akina Mr. Fano, akina ABK, akina Fini Joe walikuwa wanafanya, so mziki ambao uko leo, mziki wa sasa kidogo umebadilika sana. Yani kuna process nyingine naomba uwe na team. Kwa hiyo ubinafsi fulani bado haujapata watu wana wa kushikana mkono ili msogeze gurudumu.
Yeah.
Kwa hiyo tunasubiri kwanza, lakini mawe yapo. Mawe yanatoka tu yanawekwa kapuni, mengine tunayaachia tu hivyo hivyo, lakini tunasubiria watu wakiwepo tutakuwa official
Sawa sawa. Tushamsikia G.O.B kuhusu masuala ya kazi yake, tuongelee sasa kuhusu masuala yake ya mahusiano. G.O.B, tunakufahamu. Kwanza wewe ni mtu wa mazoezi, mtu wa gym, isoshi masuala ya mpira kama yote.
kabisa. Sana tu. Sana tu.
Wanasema kwamba watu wa gym ni watu ambao ni wakali sana. Yaani kumpiga mwanamke hivi kwao waonagi, yaani waonagi kosa. Mwanamke akizingua kadogo kuliko kumwambia kwa mdomo, anamwambia kwa kofi kwa ajili ya zile nguvu ambazo yuko nazo. Hivi vitu vinakuwa na ukweli?
Samahani nilisahau hiyo. Pia ni trainer kwenye gym katika activity ambazo nazifanya hapa town, ni trainer pia.
Okay. Ndiyo.
Na soon tunaenda kufungua gym ambayo itakuwa rasmi, tutatoa address na baadhi ya watu tutaanza kuandika.
Okay.
Ni gym ambayo tutakuwa tunafanya vitu vyote, Kuna vyuma, kuna vitu kwa ajili ya kufanya training zote zote ambazo kwa kuweka mwili vizuri.
Tutakuja na sisi maana nataka tupunguze vitambi, tupate shape.
Kabisa. Karibu sana, karibu sana, zote ziko.
Sawa.
Ya, nende kwenye jibu lako ni kwamba ulivyosema, sijui kama naweza nikakujibu vipi because umeniulizia mimi tabia za watu wengine sizijui.
Sawa.
Lakini for me, mi najua trainer yoyote yule huwa sio mtata, kwa sababu huwa tunaishi na tunafanya mazoezi na watoto, tunafanya mazoezi na wazee, tunafanya mazoezi na wavulana, wasichana wenye age yote.
Ndio.
Kwa hiyo mi nadhani trainer yote anakuwaga ni mtu ambaye ni mwelewa sana. Kwa hiyo na tutakagi fujo, tutakagi shari. Mara nyingi sana pale kulikokuwa kidogo kaitilafu, tunakuwa tuna jicho ya kuanza kuona mapema. Na ndio maana hata kwenye physics unakuta tunakuwa tunaonesha watu fanya hivi na hivi kama unahitaji shape, fanya hivi na hivi kama unahitaji hichi. Kukiwa kuna ubishi, tunajaribu kuenda gisi anataka yeye ule mwanafunzi. Kwa hiyo hata kwenye mahusiano yangu mimi niseme kwamba mimi sidhani kama naweza nikapata ujasiri wa kumpiga mwanamke. Kwa maana nahisi kwamba nikimpiga naweza nikamuumiza vibaya.
Yeah.
Ndio maana siwezi nikamgusa kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kwenye maisha yako wewe kwenye mahusiano akikifanya mwanamke hutosita kumwacha bila kufikiria? Yaani akikifanya tu hutofikiria unamwacha.
Nikimfumania.
Sawa.
Yani nikimfumania kabisa siwezi kumsamehe kwa sababu sina hiyo mamlaka ya kusema kwamba nimsamehe. Hata Bible imetuambia kwamba na Qur'an imetuambia kwamba endapo ukimfumania mke wako au mpenzi wako miguu minne, maamuzi yako katika uwezo wako ni wewe tu. Kwa hiyo mimi upande wangu siwezi kuendelea naye. Yeah.
Hata ulikuwa unampenda kiasi gani? Unaweza ukakaa naye ukamuuliza mapungufu yako ni yapi labda yalisababisha mpaka akakuchiti?
Kwenye kama nilivyokuambia awali, kwenye mahusiano yangu mimi huwa sina percent nyingi. Mimi sio mtu wa kufanya vitu sana. Mimi nadhani mimi napelekeshwaga mara nyingi. Ndio kwa maana nikiwa na mwanamke nahakikishaga asilimia nyingi sana huwa anakuwa anatoa mchango yeye.
Okay.
Kwa mfano kama tunataka kwenda kuchill, kwenda kuna kuchill, kula bata, kufanya nini, na huwa location nataka atoe yeye, siku atoe yeye.
Yeah. Afanye anavyotaka yeye.
Nataka tuende kwa gia yake. Kwa sababu mimi niko busy na vitu vingi kama wewe mwenyewe ulivyosema.
Sawa.
Mimi niko busy na vitu vingi sana.
Yeah.
Huko sio mzoefu sana.
Sawa sawa. Kwa wewe mwanamke ukimfumania huna msamaha naye. Kwa una wivu wa kushindwa kuvumilia kumuona mwanamke wako yuko na mwanamume mwingine.
Kabisa. Kwa sababu gani? Ni hivi mtangazaji, kwamba sioni sasa kipi ambacho kinaweza sababisha aende kunicheat wakati mamlaka nyingi nampa yeye.
Okay.
Na mimi najiamini mimi, kuna sehemu ambapo anasemaga sasa hapa unafeli hapa, bora unambie kuliko kuamua bila kunambia. Ukiamua bila kunambia mimi naona kama umenidharau. Kwa hiyo sina hivyo vitu mimi.
Sawa sawa. Safi, tumeelewa kuhusu hicho kitu. Je, wewe ikitokea amekufumania, wewe unafanyaje? Unafika unamwambia bana, kwa kuwa umenifumania na mimi siwezi kuvumilia hichi kitu, tuachane.
Ina depend. Akiamua atakavyoamua yeye tu. Atakavyoamua, akinifumania, akiona kweli ni vizuri kuniacha, natoa go ahead kwake. Akiona ni sawa kunisamee, ni yeye tu.
Sawa.
Yeah.
Mpaka G.O.B anafikia hatua ya kuenda kumchiti mpenzi wake ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Yule mwanamke anakuwa amefanya kitu gani?
Nadhani kutokunielewa au kutokunisikia, kwa sababu mimi sina tabia ya kumkataa mwanamke. Mimi nikikuona umenikosea, sina tabia ya kuaga. Mimi natokaga naenda tu mara nyingi, na mimi najua mwamala hapo umeisha.
Sawa sawa sawa. Kwa unamwacha kwa matendo.
Mwamala umeisha.
Sio kumwambia bwana mimi kwa hicho ulichokifanya tuachane. A a.
Mimi sina tabia ya kufunguka sana, hata kama naitwa open, lakini siko open kihivyo. Huko kwenye hivyo vitu mimi sina uzoefu sana.
Uko open kwenye kazi, kwenye mahusiano.
Kwa hiyo nikimuona tu mimi nikitoka najua mwamala umeishia pale.
Sawa sawa. Ni tukiwa tukiangalia hapo hapo kwenye masuala ya kitu gani ambacho unaweza ukafanya. Wewe unaweza ukakaa wiki ngapi bila kuseksi na mwanamke wako, aiza mwaka, aiza unakutana na mwanamke ambaye anakwambia kusema mimi ni tu sexy mpaka unioe kwanza ndo tujuane kimwili. Je, unaweza ukamvumilia mwanamke wa aina hiyo?
Ina depend, lakini sijawahi kukutana na mwanamke wa aina hiyo. Sijawahi kukutana naye, lakini mimi kwangu hayo mambo hayanichukuagi time sana, kwa sababu Sinaga time sana kwanza na wadada, wanawake sinaga time nao.
Mm. Mm.
Niko busy sana na mambo yangu.
Mm.
Mimi ni kutafuta tonge sana ndo niko busy nayo.
Mm.
Nagusa hapa, nagusa hapa, asubuhi zoezini, jioni unafanya gym mwenyewe ile entraînement individuel, kuna muda una mazoezi ya move, kuna muda jioni fulani hivi nini unakwenda unashuka beach kwenda kuandika mistari na vitu vingine yani.
Mm. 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 Sawa.
Unakuwa busy sana, kwa hiyo kuna kipindi hata nafanyaga wiki sionane na dada.
Okay.
Ya tuonae na mama wiki. Kwa hiyo nikimpata ule kidogo inaweza kuwa kipengele, lakini ni changamoto ambazo zikanishinda.
Haiwezi kushinda. Sababu ni muda mwingi unakuwa busy na mambo yako.
Kwanza atakuwa ananipa gia sana ya kufanya mambo yangu.
Okay.
Atakuwa ananipa gia sana kwa sababu tunaonana tu kwa ajili ya mpango fulani.
Mm.
Labda kuna connection, labda kuna gaunda fulani, lakini mambo mengine niko busy mwenyewe.
Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Kinyume na kumfumania mwanamke, ni kitu gani kingine ambacho huwezi ukakipenda kutoka kwa mwanamke? Ukipendi kabisa kwa mwanamke.
Kitu ambacho sipendi kwa mwanamke ni kupelekeshwa.
Mhm.
Mwanamke anatakiwa ajue kwamba mimi ni mwanaume.
Sawa.
Haijalishi uwezo ambao yuko naye yeye au uwezo ambao niko nao mimi, lakini ajue kwanza jinsia yangu ni gani.
Mm.
Kwa sababu mwanamke aliumbwa kutii vitu ambavyo ana mipango ambayo process ambayo anapewa lazima aitii.
Mm.
Sasa wewe ukianza kukua wewe ndio mwanaume na mimi ni mwanaume, naona hatutokuwa sawa.
Mm. Wewe utembee kwa 50 kwa 50.
Aiwagi. Aiwagi kwangu hiyo. 50 kwa 50 nabaki
Kwenye vitabu.
kwenye mipango fulani hivi, mipango fulani hivi kwenye hiki na hiki na hiki. Mwanamke anaweza kanisaidia, lakini haimaanishi kwamba ndo achukue percent 50, hapana. Ni mwanamke tu as long as mimi siwezi kwenda labor.
Mm. Sawa sawa. Hapana. Unaweza kuona mwanamke bwana kuzidi kipato, nikimaanisha kwamba ana pesa, akaunti yake inasoma vizuri kuliko wewe. Kidogo ana 80% ya kujua maisha yako, yani kusema kwamba anakugharamia hususan percent 80. Wewe una 20 tu ya kujigharamia na wewe humpagi chochote. Unaweza kaishi na mwanamke na hiyo.
Naweza, lakini hapo ni kwamba niweke wazi. Wanawake wengi ambao nakutana nao wana uwezo. Wengi ambao nakutana nao wana uwezo wa kujihudumia, na mimi sio mtu wa kuhudumia sana vitu kama hivyo.
Na kujilea wenyewe.
Kuna vitu vingine anavifanya mwenyewe tu na vinaenda, siulizi fresh nini.
Mm.
Na kuna vitu vingine mimi ndo namkumbusha, mbona kuna hii, kuna nywele hujasuka, kuna hii, kuna nini hujafanya, mafuta, kuna muda hata nasahau hata mwaka.
Mm.
Lakini tu anafanya vizuri, mambo anaenda, mimi nikikumbuka ndo naweka vitu kama hivyo. Lakini kuna vitu vingine maanani kwamba siwezi nikakuwa sana mwanamke ambaye hata kama yuko na uwezo kwamba amekosa simu, lazima nihakikishe anakuwa na simu kwa ajili ya mawasiliano, nimpate kwa time na vitu vingine.
Mm.
Siwezi nikakaa naye kwa muda wa siku mbili siku tatu hayuko online, ana MB, lazima niweke sawa. Yaani kuna mahitaji fulani ambayo mimi navaliaga maanani, lakini kuna zingine lazima atafanya, mimi na haita hakuna makuzi kwangu, haitanipa kweli.
Unaga zile tabia kama umemuona na saa, kiatu ambacho wewe hujakinunua ukamwambia hivi vitu ulitoa wapi? Nani akakununulia huu? Unaga hizo pigo.
Sina hizo mimi.
Mm.
Mimi wanawake wengi ambao nilikuwa nao walikuwa na uwezo na siulizagi.
Mm.
Lakini sasa kitu cha ajabu mimi huwa sitakagi mwanamke mimi aje kuna hiki kiatu lazima afanye hivi.
Mm.
Mara pili mara tatu naambia iwe basi. Mimi najua kwamba na kiatu, najua kama na shati, najua kama lazima niuze koti.
Mm.
Kuna vitu vipo navyo. So unavyoniona hivi chukulia kwanza, kuna vitu vingine kuwa nauliza. Sitaki ufanye fanye sana kwa sababu na mimi sifanyagi fanyagi sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa kwenda kutongoza unakuwa unatagi wale wanawake ambao wana kazi. Ambaye ana kazi huwezi kumwambia nakupenda. Sababu ya kukataa, usimlei sana, usimhudumii sana.
Mi ukiniingia tu akilini haijalishi kwamba mi kuna hata wanafunzi tulikuwa tuna relationship nao ambao ni zamani. Kuna hata wanafunzi na kuna wengine tayari wana makazi tulikuwa nao, kwa sababu mi na mtoto kwanza, na mtoto mmoja na hivi ana miaka kama takriban 8 9 hivi.
Mm. Sawa sawa, watoto wangapi? Miaka mingapi sasa? Oh. Wa kike?
Yeah, of course wa kike. Mama yake kuna muda hata tulikuwa tunakwaruzana, vitu tu vinaenda na vitu tu vinaenda, kuna hiki unafanya hiki na hiki na hiki.
Nimekuza. Mliachana kwa nini na mama mtoto?
Kurowea, alitokaga hapa akarowea kidogo nchi za kigeni, anatafuta Ulaya yani.
Mm. Mm.
Anatafuta Ulaya.
Sawa sawa, ndio chanzo mliachana au mpo tu mna umbali ndio uliwa
Yeah. Nadhani ni hiyo tu kwa sababu after hapo basi
mawasiliano yakakata.
tayari kuna distance na inavyoelekea nataka kwenda kidogo nchi ya tatu huko.
Mhm. Mm, mamitoni.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna vitu vingine huwezi kushimamia.
Mm. Ndio.
Lakini tunazungumza, kujuliana hali, Tayari kule ana relationship nyingine, tayari ana mtoto mwingine kule.
Ah, amezaa mwingine.
Ameshaolewa tayari.
Sawa sawa.
Fresh, maisha yanakwenda vizuri.
Mtoto uko naye wewe, alienda naye?
Alienda naye.
Kwa nini ulimwachia sasa damu yako?
Bado mdogo sana, afu mimi sina maziwa.
Wakumwachia bi mkubwa abaki anapambana na hiyo hali. Mtoto wako wa kwanza yule.
Kipengele kidogo, kipengele. Kwa bi mkubwa ingekuwa kipengele. Kuna namna fulani bi mkubwa hata alikuwa ajua, alikuja kujua nyuma sana mtoto ashaenda. Kuja alikuwa ajui.
Oh.
Si unajua ujana nao wanachangia.
Ndio, ndio. Hivi ikitokea unampenda mwanamke, unaenda kumtongoza mwanamke, unakuwa unamweka wazi kwamba wewe tayari umeshazaa au unakuwa unaficha kwa sababu mtoto yuko mbali?
Ni kawaida. Maisido namwekaga sana. Yaani atajua tu kwamba kuna mtoto anaitwa Sada pale kabisa.
Unakuwa unamweka wazi, utaki visa kuficha picha.
Sana mwanamke ambaye niko naye kwenye mahusiano lazima ajue kwamba kuna mtoto naye anaitwa Sada, ni mtoto wangu wa kwanza wa kike, siko naye lakini yuko na mama yake, lakini yupo.
Lakini yupo.
Yani kuna muda hata namuweka screen, yani kuna muda namposti, yani ni kawaida hiyo.
Ishatokea kwamba ukamwambia mwanamke kwamba tayari umeshazaa afu akakwambia ah, mimi sitaki kuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye ashazaa? Hujawahi kukutana na mwanamke wa
Kuna maswali yako mimi sio kutongoza, sitongoza kitongozaki sana.
Ah, okay.
Sitongoza. Nadhani toka huyo mama mtoto wangu aende, nikapata mwanamke wa kwanza ambaye alielewaga nayo situation, kwa sababu naye alikuwa na mtoto.
Sawa.
Na alikuwa na mtoto wa kike, na nilikuwa namtreat yule mtoto kama wa kwangu. Kuna muda nilikuwa namuona yule mtoto namchukulia kama Sada, namuona kama naona Sada vile fresh sana. Kuna wakati kuna wakati hata nasahau naanza kumuita Sada.
Sawa.
Yani fresh. Lakini mwamala pia pale ukaisha, lakini nikakuja nikapata mwingine ambaye niko naye anajua fresh tu. Fresh.
Kwa ujumla wanawake utongozaji sana, ila kwa ujumla wanaweza kuwa wangapi wenye ushaga kuishi nao kwenye mahusiano?
Kwenye idadi nadhani sio zaidi ya 5.
Sio zaidi ya 5.
Sio zaidi ya 5. Kwa sababu hivi vitu mimi sikuwa mkali sana toka nilikuwa mdogo. Mimi nilikuwa, unajua mimi nilikuwa najua mimi kama ningekuja kufanyikiwa, kama ningekuja kuona mwangaza, nilikuwa najua ni football.
Sawa.
Nilikuwa najua ni soka kabisa, kwa sababu mimi niliumia sana pindi nilikuwa mdogo. Unateuka mguu, umekwanyuka mkono, unarudi hivi mguu umevimba, kucha imetoka. Kipindi kile tunacheza miguu peku, lakini ikafika step tunavyokwenda muziki nao pia ukakuhitaji. Naona muziki kabisa unaniita. Mwisho move nayo ikaanza kuniita, mwisho mazoezi sana nini training, naanza kucoach wenzangu street tu watoto, kuna competition fulani za mitaani naenda kuwa coach. Yani kuna mbona kwenye training pia tukaanza pia huko mpaka hivi.
Uko vizuri. Kwa ukuaga sana focus na masuala ya mahusiano. Ulikuwa masuala yako yalikuwa ni ya mazoezi sana.
Yani mazoezi sana, yani mazoezi sana, mambo fulani ya watu, jamii
Kwa hiyo ukikaa na demu kwenye mahusiano mpaka mnaachana ndio unakuwa na mtu mwingine.
kabisa, ya kabisa.
Sawa sawa. Na chanzo cha kuwa naachana na wanawake zako, tuzungumzie wale wanne waliopita. Inakuwa ni nini sababu haswa ambayo inapelekea mpaka nyinyi mnakuwa mnaachana, kila mtu anachukua msingi zake?
Kwa kwanza ni hiyo kurowea. Alikuwa ni mwanafunzi tu mwenzangu kipindi kile cha shuleni nini.
Sawa.
Tuko shuleni yani mapigo sana yani mwana fresh, mtoto anamzimika sana, tunaenda nini, kuna muda nini tunatoka zile promenade nini, tunaenda fresh picnic nini, show event fulani fulani za masomo.
Tekniki zile zizo.
Lakini tulivyofaulu hivi vyeti vya primary school, ikatokea si tunapanda nani shule la juu. Ye akaenda kusomea Lubumbashi.
Sekondari. Sawa.
Akatoka Uvira kwenda kusomea Lubumbashi. Kwa hiyo pale mwamala kama ukawa unaisha, ndo nikaingia kwa mwanamke wangu wa pili, mahusiano yangu ya pili, ndo mwanamke ambaye nilidumu sana naye, lakini pia tukakuja kuachana kwa sababu ya kunicheat kama nilivyokuambia, kisha kunicheat nikaona kwamba kwa hiyo hapa hakuna kwere, na alikuwa anaanza kumind kwamba tayari anahisi kwamba ni muda wake rasmi kuwa kuitwa mama, kuwa kwenye familia.
Sawa.
Lakini muda sio mrefu akaolewa fresh nini, after hapo ndio nikakuja nikampata huyu mwenzi wangu ambaye tulizaga naye.
Mama mtoto.
After naye pale babake akamhitaji nini, kutafuta nchi ya tatu huko, na kama unavyojua nini watu wengi sana wana mind huko.
Ndio.
Akaenda na mtoto bado alikuwa bado ni mchanga. Sikuchuaga time sana, nikakutana na huyu ambaye nilikwambia kwamba tayari alikuwa naye na mtoto wake wa kike.
Ndio.
Ule kuna muda tu kuna vitu fulani tu vilichanganyaga kwa sababu ni mshikaji wangu sana huyo. Hatuko naye lakini ni mshikaji wangu sana.
Mpaka leo.
Mpaka leo tuna develop sana. Kuna muda hata unaweza kutuona ukajua hawa watu bado wapo. Inanipaga hata kipengele kwa mwanamke ambaye niko naye. Akiona anajua huyu bado anayo, huyu bado ipo, kwa sababu anamjua na anajua historia yake ya.
Anahisi labda kuna kitu bado kapo. Sawa. Alikuwepo.
Basi after hapo hamna.
Sawa sawa. Kwa hiyo unaamini kwamba mapenzi sio vita.
So vitu
Sasa tukaachana na tukabaki tu friend.
Maisha yanaendelea, life is go on. Tutazikana tu.
Sawa sawa.
Kikubwa ni kuzikana.
Wifi yetu ambaye tuko naye sasa hivi tunamchukua wakati gani? Tunamweka ndani rasmi huyo mke.
Mimi sikuagi na kamilisha kwa hilo. Hata ikitokea kesho.
Sawa.
Kuna process fulani zikikamilika, tunachukua jiko. Tunachukua jiko rasmi.
Hao ndio zile wasanii mka kwa sisi sio sasa hivi. Kuna zile pigo wasanii bado mpo mpo.
Mimi siwezi nikasema kwamba kwa hilo ni kwamba ndazungumzia wenzangu, mimi najizungumzia mimi mwenyewe. Sipendaki kuzungumzia mtu kwa sababu maisha ya mtu mimi hayanihusu.
Sawa. Ndio.
Wala mimi sio ule. Mimi kivyangu mimi. Kwanza hata mwenzi wangu naye ni msanii. Kwa hiyo hainipi shida.
Sawa. Okay.
Kuna muda ni kama nimejiongeza fulani hivi.
Anaitwa nani wifi yetu?
Ni kama nime naam.
Tumfahamu jina. Anaitwa nani?
Aise, jina ni kipengele. Jina ni kipengele hapa.
Kwa nini wasanii wengi wanafika hapo wanakataa kutaja mapenzi wao kutaja?
Wanaweza kaniibia.
Jamani, amuamini?
Wanaweza kaniibia. Namwamini sana sana sana. Nimetoa hata career yake kwamba ni msanii, anafanya vizuri na alake sana anavyofanya maigizo, kwa maana ni msanii wa kuigiza.
Ndio. Ndio.
Lakini nikisema nianze kumtangaza hapa ni kama nawaambia watu, ni kama unapatia watu nyama, unapatia mbwa nyama. I say
Unamfanyia promo akamnunue.
tutakimbizana, sio vizuri.
Kwa nini mnaficha? Hasa wasanii mnapenda kuficha mahusiano yenu sana. Hamuaminiani nyinyi kwa nyinyi.
Unajua yeye kama yeye kwenye real life yake yuko open sana kwenye kamera na vitu vingine huko, na mimi kama mimi, na mimi niko open sana kwenye. Sasa tukija kuunganisha vitu vyetu tunaweza tukasambua watu. Kwa nini tu huyu awe na huyu? Unaona wasanii tuna mawivu fulani hivi, so fresh.
Ndio.
Kwa nini tu awe na huyu? Hapa mimi lazima nimuoneshe na mimi nguvu zangu. Wasanii wana hiyo kitu sasa, ana hakina maana yoyote.
Sawa.
Wewe una wako rizika, na mimi huu ni wangu, na huu mimi huu ni wangu.
Ndio, kuharibiana tu. Basi tayari tumeshamsikiliza G.O.B. Kabla tujamuaga aondoke aende zake, tutaenda kwenye kile kipengele chetu ambacho tutakuwa tunauliza swali ambazo mashabiki wanakwenda kuja kunijibu mimi huku huku ndani huku inbox. Mwe mnajibu hapo hapo kwenye comment. G.O.B, tunakuaga na kipengele chetu kimoja, tunasema wewe ungefanyaje? Wewe ungekuwa huyu kijana ambaye anataka kukuambia hapa, wewe ungechukua maamuzi gani? Yaani wewe sasa unasema mimi ningeamua hivi wala mimi ningeamua vile.
Yeah.
Kuna kijana ambaye alikuwa kwenye mahusiano na mdada, wako kwenye mahusiano, wanapendana, wanapendana kwa dhati hivi na vile. Mwisho siku ikafikia hatua akasema kwamba bwanae, mimi nataka kukuoa. Yapo nataka kunioa sawa. Mwanamke naye akafurahi tukiambiwa tunataka kuolewa tena. Mama ndo kama hivi akawa mwake mwake. Haya. Wakaenda kutoa mahari, kila kitu kikafanyika pale, sherehe, dote kama tunavyojuaga, dote ikafikia, tunaweza kupangilia tarehe za harusi.
Yeah.
Siku ya harusi sasa inakaribia, mtoto mwanamke hapatikani. Anatafuta kwenye simu hapatikani, kasepa. Jamani, mtoto mwanamke ameenda wapi? Familia na kuulizia wewe, wewe unasema aka mwanamke yuko kwenu. Wanawake yani in short wakasema kwamba wakatafuta dunia nzima mwanamke hapatikani.
I see.
Mkakaa takribani mwezi mwanamke hapatikani, hajulikani amekufa wala yuko hai. Mwisho familia akasema basi tuweke msiba, kwa sababu kama mtu hapatikani, haijulikani, ndugu jamaa na marafiki tumeshatangazisha mitandaoni, hakuna hata ambaye anasema nimemuona. Na maana mtu shega kufa wakamfukia. Tufanye msiba. Kesho ndo wanapanga wafanye msiba. Bahati nzuri mtoto mwanamke akapiga simu akasema yeye ameolewa. Na kwa sasa tuko hapa Uvira, anaweza kusema kwamba mimi nipo Kalemi, nimeolewaga, niko kwa mwanamume na nina mimba ya miezi 2. Sasa kwa nini ulikubali kufanya vile vyote wakati nilikuwa sijaona uaminifu na mwanaume ambaye alinioa? Lakini baada ya kuona nimetolewa mahari akafika na wananipeleka mwanamke. Na mimi nilikuwa nampenda sana huyo ambaye niko naye kuliko G.O.B ambaye amenitolea mahari. Na mwanaume wangu sio kwamba ana pesa kivile, ana maisha tu ya kawaida, ndio niko naye. Swali tunarudi kwa G.O.B, umeshajua ukweli. Wewe sasa utafanyaje? Utadai pesa zako kwa familia, utarudi kule kwa yule mwanamke, utaenda kwa yule mwanamke ambaye anaishi na mume wake, ukamtoe kwenye ujumbe uishi naye. Wewe utachukua maamuzi gani wewe sasa ambaye umepigwa na hilo pigo?
I see. Unajua kwanza for reality mimi nishakutana na hilo mrago, hilo mrago nishakutana nalo.
Hilo tukio. Wow, kwa tumepiga mle mle.
Nishakutana, si unajua mimi ndo kazi yangu ambayo inaniweka mjini. Mimi nishakutana na hilo mrago. Sasa siwezi kuwa kama ule bro. Mimi sitojibu kama ule bro, mimi nitajibu kama mimi.
Kama wewe, yeah, nataka ujibu wewe kama wewe.
Kwa sababu ule bro yeye alichukuaga mmoja kati ya wale madansa wangu.
Sawa.
Akaruka naye na harusi kaenda.
Ndo akaamua kujioea zake dansa, hana mambo mengi.
Akamchukua, akaona kwamba gharama zake zisiende bure.
Gharama zake alikuwa ashatoa kadi, ashalipa ukumbi, washapiga mpaka na msosi, ashalipa kule serikalini.
Yaani lile siku ya harusi ndio akasepa.
Siku ile ile mari ingine ikatoka, jamaa akachukua jiko akaweka ndani na hakutaka kusumbua kule kule kwenye ile familia kule ukweni mwanzoni.
Ile familia nyingine.
Wakakuja kwenye sherehe na wenyewe wakakuja kuenjoy baadhi, tukajumlika tu fresh.
Kama yao yakapita. Wewe sasa unafanyaje?
Mi kivyangu nitakubaliana na hali kwamba siwezi nikakimbizana na familia kule kwamba niende kudai au niende kule ambapo kaolewa.
Ameshaolewa.
Ni kwamba kule ndo kaona kwamba anastahili. Kwa hiyo mimi nitachukua tu time after time nitafute tena taratibu mwingine tukamilishe vitu, kwa sababu ni kukubaliana na matokeo.
Mahari utawaebea au utaenda kuchukua?
Naacha kabisa kule, tayari tushatengeneza undugu. Tayari tushatengeneza undugu. You never know kesho kutatokea nini. Labda Mungu amekupima suti. Lazima uivae tu.
Wakiwa na mtoto wao mwingine kwamba basi muoe huyo, utamuoa hivyo hivyo hata kama kuna.
Nitawasikia gia yao. Wakinipa gia ambayo naona hii ni ofa ambayo inaweza kwenda na nikaona tabia pia na vingine, kwa sababu unajua ukisha umwa na nyoka kuna ile njia unakuwa unaogopa kuipitia. Kwa hiyo utaangalia tabia, je, inaendana na mkubwa au ukiona huyu kidogo perfect tunaruka naye.
Isije zikaendana. Mpenzi mtazamaji, yeye angefanyaje? Yeye kwa upande wake sio kesi, familia atawachia wale, yeye ataendelea na maisha mengine. Wewe sasa utafanyaje? Kwenye comment tunahitaji majibu yako. Kwa kuagana G.O.B, tunakupa dakika moja ya kuongea na mashabiki kuhusu chochote, kama ni kazi, kama ni kuhusu mziki, chochote tu, uko free.
Ya, asante. Niseme tu mashabiki wetu wa mziki wa Uvira, sanaa au mambo fulani fulani, kwa baadhi ya watu ambao ni celebrity, tujaribu kuwa serious sana kusapoti vipaji vyetu vya nyumbani. Haijalishi ni move, haijalishi ni wachezaji wa mpira, haijalishi ni mziki, haijalishi kama ni kitu gani ambacho mtoto amejisikia kufanya. Kwa mfano mzazi, mwache, mpe gia, msapoti, kwa sababu you never know. Hakuna mtu ambaye hawezi kutaka kesho yake azali mtoto kama Fally. Fally anafanya fierté ya Republique mzima. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, kama vile Kylian Mbappe sasa hivi ndio anabeba familia yake. Unaona baba yake ni Mcameroon, mama yake ni mtu wa Morocco, lakini unaona yeye ndo anawaweka huko. Unaona Eduardo Camavinga ni watu ambao walianza kwa kuaso, alitoka Kinshasa kukimbilia Angola kwenda kurowea kule ukimbizini, lakini Mungu ameweka blessing, wakaenda na Ufaransa. After pale akatoboa kwenye mpira, sasa hivi ndio anabeba familia. Kwa hiyo tuwapatie watoto chance, lakini pia tuwachunguze na kuwasupport, kwa sababu you never know. Asante.
Asante. Kwenye mitandao ya kijamii unatumia jina?
Ya, mimi niko TikTok ni Elias Grace Kwangaba G.O.B, Facebook pia nipo Elias Grace Kwangaba na Instagram.
YouTube utumie siku hizi?
Na YouTube bado, protocol kule bado. Kuna vitu havijakaa sawa.
Asante sana mpenzi mtazamaji, unaweza kumtafuta kupitia address hiyo kama una harusi yako, una sherehe yako yote, kitchen party na mambo mengine kwa ajili ya kumsupport ya maanao ile kidogo itamsaidia.
Karibu sana. Karibu sana.
Thank you so much. Asante, tukutane tena kwa mara nyingine inshallah, Mungu akipenda. Mimi ni wako Lady Sapna. Ciao.